Je, unajua jijini Dar es Salaam kuna kijiji cha ajabu kilichobatizwa jina la Chenji Hairudi? Fuatana na mimi. Kimara kuna huu mtaa ambao mwanzilishi ni mzee mmoja tu ambaye alikuwa wa kwanza kujenga mtaa huo na akawauzia maeneo watu ili wafanye biashara. Ndugu, ukiutazama huu mtaa utaona umejitenga pembeni ya mji na haujapakana na maeneo jirani. Sasa hapa nakupa kidokezo kwa nini panaitwa Chenji Hairudi. Ni baada ya watu kuuziwa maeneo na mzee huyo. Wafanye biashara wengi wanafanya biashara za pombe rahisi. Hata wewe jiulize, tangu lini konyagi ikawa na rangi hii? Usiniulize bei, itakushangaza zaidi. Hapa wanawake wanaojirahisisha wanapatikana hapo, kwa mujibu wa mwenyeji wetu anasema sasa utadanganywa na unajaa vizuri tu, na je, chenji itarudije? Lakini pia alifafanua kuhusu matukio mengi tofauti na hilo kwenye mtaa huo. Hata tulivyomaliza kupiga naye stori, akasema kuwa makini na huu mtaa. Alieleza vitendo vya unyang'anyi na uonzi wa mazingaombwe ili uibiwe. Akasema chenji itarudije? Chenji itarudije kwa namna hii? Twende tumsikilize.
Kuitwa neno chenji hairudi ni walioanzisha kuuza vinywaji hapa. Mzee alivyosema kila mtu ajenge kibanda, huyo afanye hiki, maana yake ni kwamba alisema tufanye biashara. Sasa wanawake walioanzia hapa, ukitoa hela kugeuziwa kibao hairudi, ndio maana ikiitwa chenji hairudi. Lakini hapa wanaita kwa mzee Kabungu, si mwenye mji wake huyu ni mzee Kabungu, si ni Mhaya mmoja huyo, sijui kwao ni wapi. Ya matukio Unasikia eh? Matukio yapo kwa sababu hapa tumechanganyika makabila tofauti, na wengine ni wanaoishi makaloni. Tulikuwa tuna kalo moja hapa, barabara imepita hii barabara ya Magufuli. Kwa hiyo ilivyopita barabara, watu ndio wengine wakahamia huku, kwa sababu nani ilikuwa na makaburi matatu kule. Sasa kurudi huku kwa mzee Kabungu, si ndio kuna nafasi ya kujenga vibanda vya mapombe ya kienyeji. Kwa maana hiyo ni kwamba ndio tukaita na chenchi hairudi ni wanawake kadhaa walioanzisha kwamba ukitoa hela kukudhulumu haoni tabu, ndio maana kukaitwa chenchi hairudi. Sasa si wewe mwenyewe unajileta bwana, ukijileta unakaa, ukishapiga mzigo wako hujisahau, unaondoka. Na ilikuwa kule juu tulikuwa sio mabanda yaliyojengwa haya, ni nani wanaita nini, kwenye mwarobaini. Tulianzia kwenye mwarobaini, ilikuwa kwenye mwarobaini. Kwa sababu mimi hapa sina ofisi na nikitoka hapa mimi naenda nyumbani kwangu. Sasa ukishapata ka kitu kako ukikachukua, mimi shida yangu ni kinywaji, si ndio maana yake? Hayo mambo ya uchawi mimi simo. Kutana nao ndio wajibu wao, mimi sio mimi. Sasa hicho ndugu yangu naomba unisamehe kidogo. Wanaokutana nao ndio waseme wao, mimi siwezi kuje majungu ya mtu. Kwa mfano kama hivi tunakutana uso kwa uso hapa, tumekuja kunywa, ni marafiki wa siku zote. Kaa meza hiyo, kaa meza hiyo, mpe muongeze, mpe muongeze. Huyo mtu kumbe katoka huko amelewa zake, utasema nimekunywa naye lakini kwa upendo tunajenga upendo tu, na unakunywa unapojulikana, kwa sababu na mimi Kwanza sio mfanyabiashara wa hapa, ni mteja tu. Siwezi kusema yameisha, maana kuna serikali za mtaa kuna wana mwenyekiti wao. Haya mabanda yote usione hivi, wana mwenyekiti wao hapa. Kwa hiyo anatakiwa aulizwe mwenyekiti kama kuna tatizo, kuna mwenye eneo aulizwe mwenye eneo. Mimi nikisema si anaitwa mzee Lugoshola, yupo na nyumba yake hiyo hapo. Sana sana ni mzee Lugoshola tu. Kama ukitaka kumuona ukitaja tu pale, kama akitokea mtoto ana familia hapo, ni nyumba ya familia na mji wake ni huu. Ndio waliowapokea wafanyabiashara wafanye biashara. Angekataa yeye, wote asingefanya mtu biashara hapa. Lakini na hafanyi biashara kwa ubaya. Mimi namshukuru mzee. Unajua kutenga eneo la biashara na lenyewe ni msaada wa watu fulani, ni ajira hiyo. Sasa wanawake walioanzia hapa, ukitoa hela kugeuziwa kibao hairudi, ndio maana ikiitwa chenji hairudi. Wanauza komoni, wanauza mapombe gani yao,